Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 6. Of course unafahamu kwenye tarehe kama hii duniani huwa kunaadhimishwa siku ya baba, au sio? Kwa hiyo leo ni siku yetu. Though mimi bado sijabahatika kupata mtoto, lakini kwa wale wote ambao wamebahatika kupata watoto basi leo hii kama ni mwanaume na una mtoto basi hii ni siku yako. Au kama wewe ni mtoto na babako yupo basi hii leo ni siku yake, au sio?
Ah, hebu niulize mimi.
Wewe vipi, umepewa? Najua umepewa.
Eh? Ah, mimi mwenyewe sina mtoto pia. Yeah, lakini nakufikia.
Unakufikia, au sio? Anyway, sasa unaelewa kwenye siku kama hii mastaa na watu wengine mbalimbali wanatumia sana social media kuwatakia heri baba zao. Hii ni kwa wanawake. Kwa mfano kama mwanamke basi atamtakia heri mumewe kama amebahatika kupata watoto, lakini vile vile kwa mtoto anaweza akamtakia heri baba yake na namna yoyote ile. And by the way, miongoni mwa watu ambao wameitumia social media kuwatakia heri baba wazazi wa watoto wao ni Hamisa Mobetto, ambaye yeye leo ameposti video ambayo inamuonesha akiwa na mzazi mwenzake Majizo. Huyu ni mkurugenzi wa kituo cha EFM na TVE. Ameweka video ambayo inawaonesha akiwa pamoja, kwa maana ya Hamisa Mobetto na Majizo na mtoto wao Fancy, ama anaitwa hivyo hivyo Baby Fancy. Alafu akaandika Happy Father's Day to this man right here. Asante kwa kufanya safari yangu ya ulezi kuwa rahisi. Tunakupenda. Mwenyezi Mungu akulinde siku zote Majizo. Hashtag Mshua Master. Unaona, so Hamisa ameweza kuposti hiyo, lakini unafahamu kwamba Hamisa hajazaa na Majizo peke yake, amezaa na Diamond vile vile, mtoto wa pili ambaye anaitwa Dylan. Lakini kuna namna ambayo imefanya watu wengi by the way wamekuja hapa kwenye comments wakiuliza, vipi, mbona kama kule kwa Diamond umekaa kimya, umeamua kumtakia heri Majizo na wakati umezaa na wanaume wawili, au sio? Kwa sababu unafahamu vile vile kwenye siku ya wanawake duniani Diamond aliwaposti wanawake zake wote, Zari, Hamisa, mpaka Wema vile vile, ingawa hajapata naye mtoto. Lakini kwa Hamisa imekuwa ni tofauti, yeye ameweza kuidedicate siku hii kwa mzazi mwenzie ambaye ni Majizo, na Diamond leo hajaweza kupata nafasi hiyo. Lakini Lulu naye ambaye ni mpenzi sasa ama mchumba wa Majizo ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ambayo inaonyesha tulikuwa akipata dinner, nadhani ni chakula tu maeneo ya nyumbani, na hapa kuna watoto na Majizo mwenyewe of course. Alafu akaandika Happy Father's Day kwa mababa zetu, asanteni kwa mchango wenu kifedha, kiimani na kimawazo. Mungu aendelee kuwapa nguvu, afya na hekima ya kuendelea kuyatimiza majukumu yenu. Kwa kaka zetu na watoto wetu wa kiume, siku ya leo iwakumbushe kuwa nyinyi ni baba watarajiwa. Kila hatua katika kukua kwenu ikawaandae kuwa mababa bora kwa watoto wenu au familia zetu na jamii yetu kwa ujumla. Alafu baada ya kumaliza hivyo akaandika hashtag Happy Father's Day. And Majizo amekuja kucomment hapa kwa kuandika thank you so much Mama G, we love you so much. Nimeona Auntie Ezekiel naye amekuja kuweka emoji za kopa pamoja na watu wengine wengi sana ambao wamecomment hapa. So Majizo amepata baraka za watu wawili leo, kwa maana baraka ya mchumba wake, lakini baraka nyingine ya mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto.
Sawa, lakini unajua Hamisa amekuwa mara nyingi sana akimzungumza Majizo ni kama baba bora. Umeona, kwa hiyo ni wazi kabisa watu hawa utaelewa katika mali mtoto wao huyu wa kike wako sawa, wako vizuri, kwa sababu si mara ya kwanza Hamisa amekuwa akimzungumza sana Majizo, ndio maana pia leo amemposti. Lakini sijashangaa baada ya watu kuuliza mbona hujamposti Diamond, kwa sababu pia ni mzazi mwenzake, wamepata mtoto pamoja. Kwa hiyo ilitakiwa pia watu walitegemea, mashabiki walitegemea pia, kwa sababu wamemposti Majizo, lakini wangependa kuona pia anamposti Diamond, umeona, lakini haijakuwa hivyo. Na mwisho wa siku nafikiri Hamisa yuko na sababu za msingi kwa nini kamposti Majay lakini hajamposti Diamond, umeona, kwa sababu yeye ndo anaelewa na yeye ndo mwenye maamuzi ya kumposti ambaye anahisi ni sahihi kumposti. So nafikiri kwa kitu hichi Hamisa yeye atakuwa na majibu sahihi kwa nini kamposti Majizo lakini kwa nini hajamposti Diamond, japokuwa wote hawa ni wazazi, tuseme wazazi wa watoto wake, umeona eh? Kwa hiyo nadhani Hamisa ana majibu sahihi kwa nini kamposti Majay lakini Diamond hajamposti. Pengine labda atamposti baadaye baadaye kwa sababu siku haijaisha, na unajua leo ni siku ya baba duniani, lakini labda ata update kesho akamposti kwamba nimechelewa, lakini najua wewe ni baba bora vile vile pia. Si jambo la wakati tu shehe, au
Sifahamu, nadhani yeye mwenyewe atakuwa na majibu sahihi, lakini unakumbuka Hamisa utaratibu ambao amekuwa akiufanya miaka yote, Amekuwa anaitumia sana akaunti ya mtoto wake Dylan kumpost Diamond ikifika kwenye siku kama hii. Alikuwa amezoea kutumia akaunti ya mtoto wake Dylan kumpost Diamond na kuandika vile ambavyo anaweza. Na unaelewa alikuwa anatoa mashavu kwa wote, kwa Majizo na kwa Diamond vile vile. Lakini kwa mwaka huu kama unavyosema amekuwa ni tofauti. Amempa hilo shavu Majizo na kumzungumzia kama ni baba bora, anamrahisishia safari yake ya malezi kuwa nyepesi zaidi. Na kwenye hiyo video ambayo ameiweka, yani can you imagine kwamba ukaribu ambao upo kati ya Majizo na Hamisa ni mkubwa sana. Yani wanaweza kukutana kwa ajili ya mtoto wao, kwa sababu kwenye hiyo video ambayo Hamisa ameiweka akaandika hayo maneno, inamuonesha Majizo akiwa na Hamisa Mobeto na mtoto wao huyo Fans. Alafu kuna wapiga picha na nini, inaonekana kuna tukio ambalo linamuhusu mtoto wao lilikuwa linafanyika hapo. Kwa hiyo you can imagine kwamba Majizo amekuwa ni mtu wa kujitolea hivyo, kwamba sio tu pengine anaweza katuma fedha ama kuhakikisha tu vitu vinaenda sawa, lakini hata yeye mwenyewe kwenda kumtembelea mtoto wake amekuwa anafanya vitu kama hivyo. So yeye naamini kwa kile ambacho amekiandika, kama unavyosema, ana sababu zake kwa nini hajampost Diamond. Nadhani yeye mwenyewe atakuwa na mengi ya kueleza, lakini so far kwenye hiyo post ambayo tumeisoma ya Hamisa Mobeto kuna zaidi ya comments 1100, wote of course wengine wanapongeza, wapo ambao ndo wanauliza kwamba vipi imekuwaje leo mmoja tu ndo anapostiwa mwingine kulikoni, au sio? Lakini tulitegemea vile vile kwa mtu kama Zari, Tanasha ambao hawa wote wamezaa na Diamond, imekuwa tofauti. By the way, kwa Tanasha sija surprised kutokana na mambo ambayo amekuwa akiongea mwenyewe Tanasha kwenye interview zake, akisema kwamba mtoto anamlea mwenyewe peke yake, Diamond ashiriki na vitu vingine, sio? Kwa hiyo kwa mtu kama Tanasha, mimi leo asingepost nisingeshangaa kutokana na haya maneno ambayo amekuwa akiongea. Lakini kwa Zari vile vile ningetegemea, lakini haijawa hivyo. Zari alichokifanya leo ni kumpost baba yake mzazi, sio? Ameamua kumpa hii siku special baba yake mzazi na sio baba mzazi wa watoto wake. Anyway, I think wao wenyewe watakuwa na mengi zaidi ya kuongea. Na nikukumbushe, unakumbuka kwenye ile press ya muda kidogo mwaka jana nafikiri ilikuwa ni masuala ya wanazindua, ilikuwa ni press ambayo Diamond anaongelea masuala ya Pepsi, sijui vitu kama hivyo. Akasema kwamba aliulizwa swali na waandishi, akasema kwamba Hamisa ni muelewa sana, ni mzazi mwenzake ambaye anamuelewa sana kutokana na kwamba wamekuwa wanaelewana kwenye hiyo co-parenting ama kwenye masuala ya kushirikiana katika malezi ya mtoto wao. Lakini unajua mambo yamebadilika sasa hivi. Zari unaona na Diamond mambo yako sawa, wanaonesha hiyo kwamba hakuna tena ule utofauti ambao ulikuwa before. Do you think inaweza kuwa ni sababu ya kwamba pengine Hamisa naye akawa anajiweka pembeni kwamba asiingilie haya mambo?
Siamini kama ni sababu, kwa sababu wao kuwa sawa haibadilishi kwamba Diamond sio mzazi mwenzake na Hamisa. Hiyo iko pale pale, umeona. Kwa hiyo kuwa sawa kati ya Chibu na Zari siamini kama ndio sababu, kwa sababu unajua katika mambo ya kumposti mtu kwenye ukurasa wako wa Instagram inategemea. Unajua mimi kuna mtu mwingine naweza nikamposti afu wala nisijifikirie, lakini kwa mtu mwingine ikawa ngumu kumpost, lakini nikampigia simu na kwa labda kumtakia either area siku ya kuzaliwa au kumwambia Happy Father's Day, umeona, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inategemea. Kuna wengine kumposti mtu inakuwa ngumu, lakini wao wamekuwa ni wanafanya kimya kimya, kwa sababu mimi sijawahi kuona sura ya Diamond kwenye page ya Hamisa, sijawahi kuona, umeona. Kwa hiyo kwa sababu hajazoesha mazingira hayo, naamini kuna namna nyingine ambayo pengine ameitumia kumtakia, umeona, siku hii kwa kumuishi ambavyo anajua yeye, na si paka watu wote waweze kuona. Na umesema kwamba tumeshuhudia mara nyingi akitumia page ya mwanae kumposti Diamond, leo hajafanya hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna namna ambayo pengine ameitumia. Na kingine ambacho kimefanya Hamisa kuwa rahisi kumposti Majay ni ukaribu ambao wako nao. Unajua mnakuwa ndio mmeachana, hakuna mahusiano, lakini mnakuwa washikaji. Kwa hiyo ni rahisi hata Majay kumposti Hamisa au Hamisa kumposti Majay kwa sababu ya ule ukaribu. Kwa hiyo inaonekana katika moment nyingi wanakutana, umeona kama kuna party fulani labda kuhusu mtoto wao, umeona masuala ya shule nini, wanakutana. Kwa hiyo imekuwa rahisi yeye kumposti Majay. Kwa hiyo nafikiri hapa ni ukaribu tu unapelekea nani kupostiwa. Unajua mwanamke anaangalia pia nani ambaye yupo naye karibu sana, umeona, anajisikia huru kumposti mtu ambaye ni mshikaji wake, wanataniana, umeona. Lakini wewe sawa, unawezekana unahudumia mtoto wako, lakini hakuna urafiki ambao upo. Kwa hiyo ile inakuwa ngumu sana kukuposti labda, umeona, na ambao tunakupigia simu na kuandikia message kukuishi kwenye siku kama hizi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo imepelekea haya kutokea. Yeah.
Sawa, tuambie wana mtazamo gani? Kila mtu anaongea lake kwa social media kwa vile ambavyo ameweza kutafsiri hiki ambacho kimefanywa na Hamisa Mobetto. Lakini big shout out kwa Lulu ambaye unafahamu nimezungumza, huyu ni mchumba wa Majizo ambaye yeye naye ameweza kumvika Majizo jukumu la baba kwa sababu anaishi na watoto pale nyumbani. Kwa hiyo naelewa the way Majizo ambavyo amekuwa na play part kubwa sana katika kulea ama kusimamia masuala ya familia kiujumla. Anyway, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.